Mwingine hufanywa na baadhi ya wale ambao jamii imewaamini na kuwapa jukumu la kuwalea watoto wetu.
Akizungumza katika dua maalumu ya kuiombea nchi katika uwanja wa Amani, katibu wa Mufti Fadhil Suraga amesema iwapo jamii itajikita katika kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa imani zao, vitendo vingi vichafu vitaondoka na nchi itaelekea katika neema na baraka.
Kamati imeandaa dua hii iliyowashirikisha wadau mbalimbali wa amani nchini kwa lengo la kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yetu mshikamano, upendo zaidi miongoni mwetu, bila ya kujali asili ya mtu alikotoka, kabila lake, dini yake au chama chake. Mkusanyiko huu mkubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni uendelezaji wa mila, silka, akhlaq nzuri za Wazanzibari ambazo zimekuwa zikikusudiwa sana na majirani zetu.
Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud kwa upande wake amekemea vikali vitendo vya ukahaba na kuzitaka taasisi zote za kijamii ziwe kitu kimoja katika kupambana na vitendo hivyo ili kuepusha kuharibika kwa maadili ya kizazi kiliopo na kijacho. Sema katika kudhibiti na kuwepo kwa vitendo hivyo atachukua hatua za kisheria kwa kuwapunguzia muda wa wapigaji muziki kwenye vilabu vya pombe na kusema huko ndiko kwenye vyanzo vya vitendo viovu.
Kwanza, hatutaruhusu kupiga mziki siku zote ambazo ni za kazi bila kujali mchana au usiku. Hilo hatutaruhusu. Hakikisha kwamba ndani ya maeneo yote hayo yanayopiga mziki na ya vilabu tunaweka watu wetu ili kusimamia jambo hili lisiendelee kuwabughudhi baadhi ya wananchi ambao wanaendelea na shughuli zao nyingine.
Katika maombi ya dua hiyo yaliyofanyika katika uwanja wa Amani, walishiriki viongozi mbalimbali na kutoa shukrani zao kwa nchi kuwa katika hali ya amani na utulivu. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.